Hizo pesa zingeenda kujenga hizo manyumba baadaye wao.
Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amesisitiza kwamba mkutano wa kwanza maandamano kote nchini unaotarajiwa siku ya Ijumaa maarufu Sabasaba ungalipo, akisema lugha hiyo tu ndiyo serikali ya Kenya Kwanza inaelewa kupunguza gharama ya maisha. Wakizungumza katika kaunti ya Siaya, viongozi wa Azimio pia walishabikia uamuzi wa Mahakama Kuu wa kutupilia mbali nafasi ya makatibu waandamizi, wakisema ni nafasi ya kuwapora Wakenya.
Wakenya wameamua ya kwamba sasa watashika mamlaka kwa mkono yao wenyewe, na kwa hivyo wamesema ati siku ya Sabasaba, tarehe 7 mwezi wa 7, Ijumaa ijao, Wakenya wote Kenya mzima watajitokeza na kusema ya kwamba enough is enough. Tumesema hawa jamaa waliingia kwa serikali wakisema watateremsha gharama ya maisha chini, ati wataangalia mambo ya wale watu wa chini, ati ilikuwa juu chini, bottom up. Wataangalia mambo ya mahasla, wale mama mboga, watu wa bodaboda, watu wa jua kali. Lakini sasa wamesahau watu wa jua kali.
Ruto, you said that you are going to reduce the cost of living. Ruto, now, by increasing the price of fuel, you are through the back door increasing the burden of the Kenyan people on transport, on everything that is used to produce using diesel, using fuel.
Mahakama leo imeamua ya kwamba hizo positions are constitutional. Sisi tunaunga mahakama mkono. Hawa watu wote walichaguliwa kwa hizo positions waende nyumbani, wafunge mrago, waende nyumbani.
Huku hisia mseto zikiendelea.